Takribani watu 25, wengi wao wakiwa ni wachuuzi katika soko la Matadi Kibala, magharibi mwa mkoa wa Kinshasa nchini Kongo, wamefariki dunia baada ya kupigwa na umeme kutokana na kukatika kwa waya wa umeme unaosafirisha kiwango kikubwa cha umeme Jumatano. Idadi hii bado ni ya muda na imetangazwa na polisi kulingana na ujumbe wa Twitter kutoka kwa afisa wa mawasiliano wa gavana wa jiji la Kinshasa. Miili 26 imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Mkuu wa polisi katika wilaya ya Lukunga, Kanali Lili Tambwe, amenukuliwa na Radio Okapi akisema kuwa wahanga hao walikuwa katika soko lisilojulikana rasmi lililowekwa kando ya barabara kwenye lango la soko la Matadi Kibala.